Kwa kweli ukatili wa kijinsia sijui utaisha lini, kwa sababu kila siku kila kukicha kuna matukio kadha wa kadha ambayo yanaripotiwa na yanaonekana kabisa kuwa dhahiri, lakini hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa na kusababisha matukio kama haya kuendelea kuwako na kuumiza zaidi wale wahusika. Of course nafahamu umepata kusikia habari kadha wa kadha ama matukio mbalimbali ya kijinsia, lakini hili ambalo nimekuletea kwa kweli limesikitisha watu wengi sana na kuumiza. Tunaambiwa kwamba baba mzazi anadaiwa kumuingilia mtoto wake ama kumbaka binti yake ambaye ana tatizo la akili ama kidogo afya yake ya akili haiko sawa, lakini zaidi huyo baba ni muathirika, alafu anaenda kumuingilia mtoto huyo ambaye anadaiwa kwamba ana tatizo kidogo kwenye akili yake. Je, kweli ni haki? Mama huyo anajaribu kuelezea kwa uchungu zaidi namna ambavyo tukio limetokea, lilivyotokea na mpaka sasa hivi kufikia hatua ya huyo mtoto kwa sababu alivyoingiliwa ilionekana kwamba si mara moja ama mara mbili baba huyo kufanya hiko kitendo na binti yake na hatimaye kumpa ujauzito. Na kipindi anambamba tayari binti huyo alikuwa na ujauzito wa miezi miwili pasi na yeye kujua, lakini bado alikuwa akiendelea kufanya hivyo vituko ama hivyo vitendo na baba yake, na baba hakuonyesha kujali. Napo ni kwa sababu baba huyo tayari alikuwa ameshaachana na huyu mama, tayari alikuwa ameshaoa mwanamke mwingine, anakaa sehemu nyingine, lakini si mbali na ambako amekuwa akiishi huyo mama, kwa maana kwamba walikuwa ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, walikuwa kwenye ndoa, wakaja wakaachana, ndo wakazaa huyo mtoto na afya yake ya akili haikuwa sawa. Lakini baadaye ndio hivyo vitendo vikaendelea. Mama huyo anaongea kwa uchungu kweli, akielezea namna ambavyo alivyofahamu ama kuwafuma kwa mara ya kwanza ilikuwaje na aligunduaje hilo tatizo lipo, na baada ya hapo kugundulika kwamba mtoto ni mjamzito. Je, naye alikutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi kama ambavyo huyo baba tunaambiwa ni mwathirika ama ni vipi? Na je, mtoto ni mzima yeye? Kwa hiyo mama huyo anajaribu kutueleza ni baba mzazi anayedaiwa kumbaka binti yake hadi kumpa ujauzito, na mtoto amezaliwa, tunaambiwa ni mtoto wa kiume mwenye afya nzuri, japokuwa anasumbuliwa na magonjwa kadha wa kadha. Mama huyo ameeleza kwa uchungu tangu siku aliyowakuta baba na mtoto wake, na hatua vile vile alizozichukua hadi sasa hivi binti huyo ameweza kujifungua na kuwalea yeye mwenyewe bila msaada wowote. Anakwambia kuna siku alienda ama alitoka, huyo mama alivyoeleza siku ya tukio, anakwambia alitoka huyu mama na akamfungia yule mtoto. Japokuwa si mtu wa kutoroka mara kwa mara, lakini anapenda siku ambazo hayupo basi anamfungia, na kama haendi safari ndefu kwa anakuwa anamfungia mlango, then anatoka, akirudi anamfungulia. Siku hiyo mama huyo alitoka zake akamfungia huyo mtoto ambaye ni binti yake sasa, ambaye kidogo akili zake, ana tatizo la afya ya akili. Alimfungia akaondoka. Aliporudi akamfungulia, akamwambia mwanangu toka ule chakula. Lakini alivyomwacha pale, baada akaenda bafuni kuoga. Alivyorudi kuoga yule mtoto hakuweza kumkuta, akamtazama pande zote, hakuweza kabisa kumuona kwa mazingira yale. Akakumbuka kwamba huwa anaendaga kwa baba yake, huwa anasema kwamba anaenda kumsalimia baba yake, anaenda na kurudi, lakini zaidi alimwambia kwamba baba aliniambia niende, ana jambo la muhimu na mimi. Kwa alivyokumbuka akajua kabisa mtoto wangu akitoka hapa mara nyingi kama hayuko mazingira ya nyumbani basi anakuwa ameenda kwa baba yake, kwa sababu hana chuki na baba yake na huwa anaendaga. Na mama huwa hafuatilii kwa sababu alikuwa anamwamini kwamba ni baba, kwa anaenda tu kumuona baba yake anarudi. Kumbe kuna vitendo ambavyo alikuwa anafanyiwa mtoto, naye kwa kuwa na tatizo la akili akaona kwake ni sawa tu na hatuwezi jua baba yule alikuwa anamdanganya kwa vipi ama alikuwa anampa kitu gani mpaka kumfanya binti huyo kuipenda ile safari ama kupenda kile kitu ambacho alikuwa akifanyiwa na baba yake mzazi kabisa. Kwa mama huyo anasema ikambidi aende haraka haraka kuvaa kwa sababu alikuwa ametoka bafuni, apige dela lake avae vizuri, then afate nyuma nyuma kuelekea kule kwa baba mtu. Na alipofika kule alikuta milango imefungwa, milango yote pande zote imefungwa. Katika harakati za kuanza kuendelea kuzunguka kufanya uchunguzi, akaona ndala ama viatu vya mtoto wake, ndala zake ziko pale nje, akajua kabisa huku kuna mwanangu. Na muonaje madirisha yako juu. Akaenda mbali kidogo, akaenda kutafuta kama tofali aweze kupanda afikie madirishani aweze kuangalia ndani kama kweli Yupo ama la, kwa sababu tayari alishasikia sauti za wawili humo ndani. Kwa katika harakati za kuchungulia akakuta kweli bana mtoto amelazwa hapo hana nguo na baba akiwa juu ya kifua cha huyo binti yake wakiwa wanafanya mambo hayo. Mama huyo anasema hakuweza kupiga yowe, hakuweza kupiga makelele yote. Alichokifanya yeye, alienda kwa majirani ili aweze kusaidiwa, aweze kumtoa mtoto wake kule ndani, kwa sababu peke yake asingeweza. Lakini kwa bahati mbaya nyumba mbili za jirani hapakuwa na watu, yani walikuta tu watoto, lakini wale wakubwa hawakuwepo mahali pale, walikuwa wametoka. Alichokifanya yeye akaona ngoja tu niende nikamalize mimi. Alivyoenda pale sasa, alivyorudi kucheki tena, walikuwa wanaona bado wanaendelea kufanya kile kitu. Mama anakwambia uvumilivu ulinishinda, ikanibidi nipige yowe kweli kweli, lakini hakukuwa na mtu wa kuweza kunisaidia. Alichoita tu na kumwambia yule mwanaume, kwa nini unamfanyia mtoto wako kitendo hiki na unajua kabisa wewe umeathirika, kwa nini unafanya hivyo? Alichokifanya ni kutoka pale, yes, akamnyanyua yule mtoto, wakavaa nguo, akaelekea sebuleni. Yule mama akawa anafuatilia kwa sababu hakuweza kuingia ndani kwa muda ule, ila anakwambia alikuwa anafuatilia, wameingia sebuleni. Baba yule anamwambia binti yake vaa, mama alikuwa anamwambia usivae, toka hivyo hivyo. Lakini mtoto kwa kuwa alikuwa anasikiliza sauti zaidi ya yule baba ambaye yuko naye ndani na kidogo akili zake haziko sawa, ikabidi afanye kile kitu ambacho baba yake anamwambia, kwa sababu mama yake hakutaka hata aende kunawa, ili mradi wakienda kwenye vipimo kule igundulike kama kuna namna fulani ya vitu, unaona kama zile mbegu ama ni nini, yani ijulikane, kwa sababu mtu usiponawa unakuwa ndo unafanyiwa vipimo vizuri na kugundulika. Kwa hiyo alitaka asinawe, lakini baba yule alimwambia nenda kanawe. Alipoingia tu kule bafuni ama chooni, yule baba akamfungia mlango, ule mlango ukafungwa, yule baba akafunga mlango wa chooni akatoka zake. Yule mama akapata, kabla ya kuingia mule ndani, anakwambia alienda kwa wifi yake ambaye ni shangazi wa huyo mwanamume ama ex husband wake, sasa baba mzazi mwenzake. Alienda kule akamkuta, akamwelezea, hakuweza kumsubiri waweze kuondoka wote, ila yeye alichokifanya ametoa tu taarifa akakimbilia kule kule eneo la tukio, lakini kwa bahati mbaya yule wifi yake akachelewa kwenda. Kwa hiyo hakuweza kumsubiri, akaamua kufanya kile kitu ambacho anakiweza kukifanya kwa muda ule. Akaingia kule ndani, akanamwambia binti yake toka huko chooni, kwa sababu alikuwa amefungiwa. Akanamwambia toka usinawe, lakini yule mtoto akamwambia mimi nanawa mama, na kweli akanawa, akavaa, akatoka. Unaona, akaweza kutoka, lakini yule mama anakwambia kwa muda ule pale, yani tuseme kulikuwa na varangati kubwa sana, kwa sababu baba na yule mama hakuweza kuvumilia kushuhudia vile vitu, sababu baba bado alikuwa anaendelea kumvuta yule mtoto asiweze kuondoka na mama yake. Kwa anakwambia walipigana kweli kweli, kulikuwa na varangati sio la nchi hii, vyombo viliweza kuvunjika mule ndani, yes, lakini pia kwa upande mwingine hata pia aliweza kuumia na kupata michubuko, lakini hakujali, alikuwa anamhitaji mtoto wake, na kwa kuwa alichukizwa sana na kitendo kile, na hakika hata ingekuwa ni wewe, ni kitendo ambacho hakivumiliki kushuhudia baba wa mtoto wako kimbaka mtoto wako, yani kimuingilia mtoto wake mwenyewe kumzaa. Kwa yule mama alikuwa na wakati mgumu na kukuwa na mtu, japokuwa yule baba alikuwa ameoa mke mwingine, lakini kwa muda ule hakuwepo. Na muda wote ambao anamwambia mtoto wake aende kule ni kwamba anajua kabisa mke wangu hayupo kwa sasa hivi, kwa tunaweza tukafanya mambo haya kwa uhuru. Kwa hiyo ndo hivyo yule wakaweza kutoka pale na yule mtoto, lakini anakwambia ilibidi apitie kwa mzee fulani hivi ilibidi apitie kwa mzee fulani ambaye ni mzee wa kijijini hapo kumweleza namna ilivyokuwa. Kwa bahati mbaya katika harakati za kumweleza akajikuta haelewi aliishia wapi, akasema alianguka na kupoteza fahamu, anazinduka anajikuta ni saa 2 usiku hospitali, yuko hospitali. Lakini baadaye akaweza kutoka akaenda kule nyumbani. Alichokifanya akamchukua binti yake akamwambia twende polisi. Walipofika kule polisi wakaandikiwa, wakaambiwa waende hospitali mtoto yule akafanye check up. Alivyoenda kufanya check up binti yule, ndo hivyo ikagundulika kwamba yuko na ujauzito, kwa sababu aliweza kunaona alipofika kule nyumbani. Binti anasema aliweza kuoga, kwa hakuweza kufanya vipimo vingine, ila tu walipima pregnant, ikaonekana kwamba ya miezi 2, na wakasema kwamba hiki kitendo mtoto hakuanza kufanya jana wala leo, ni kitendo ambacho tayari alishaonekana kwamba ni mzoefu.
Kwa hiyo ndipo mama akagundua kwamba kumbe nilikuwa naamini kwamba yule ni baba, kumbe alikuwa na mshawishi mtoto wangu aende kule akafanye vitu hivyo, kwa sababu hivyo yani imeonekana ni walikuwa wanafanya mara kwa mara, na mimba ni ya miezi miwili, can you imagine? Kwa hiyo siku ambayo anawafuma pale ni kitu ambacho tayari walikuwa wanafanya mara kwa mara kwa takriban hiyo miezi yote, ila mama alishindwa kugundua kutokana na uaminifu ambao alikuwa ameweka kwa mtoto pamoja na kwa baba yake kwamba asingeweza kufanya chochote kwa sababu ni binti yake wa kumzaa, lakini kumbe hakuwa sahihi. Kwa hiyo ndo hivyo aliweza kuchekiwa, lakini kwa bahati nzuri tunaambiwa kwamba hakuwa ameonekana, yani vipimo vilionyesha kwamba hakuwa ameathirika, lakini wakasema tusijiaminishe, atakuja kupima tena siku nyingine, ila ndo hivyo alikuwa na ujauzito. Mama yule anakwambia alishikwa na hasira kweli kweli, akamtandika mtoto wake, akampiga, alimfanyia, anakwambia sikumfanyia vizuri mtoto wangu kumpiga, lakini ni kutokana na zile hasira na tele vurugu ambayo alifanya pale nyumbani kwa mzazi mwenzake, ilikuwa ni kwa ajili ya hasira vile vile. Kwa hiyo iko hivyo, mama anajaribu kueleza kwa masikitiko makubwa kwamba ile mimba ilibidi tu ailee, hakuwa na namna, na vile vile hata mtoto baada ya kuzaliwa imebidi aweze kulea mwenyewe vile vile, na huyo baba hana hata habari zaidi, anakuambia tu, namwambia yule mama kwamba hauniwezi. Kwa hiyo mama amebaki tu na mjukuu wake. Bana, sasa na yule baba si ndo amuite babu ama ni baba, kwa sababu ni baba mzazi amemzalisha mtoto wake wa kumzaa. Kwa vyovyote vile aweza kumuita babu, na pia atamuita baba. Akikuwa wewe mtoto ndo atajua ajui, lakini mama anakuambia anapata shida katika malezi kwa sababu hana msaada. Binti ndo hivyo, akili zake haziko sawa, ama ana tatizo la akili, hawezi kufanya vitu kwa ufasaha, kwamba naye angekuwa anajishughulisha na biashara labda aweze kusaidia, hapana. Na ndio maana hawezi hata kumwacha mtoto aweze kumlea. Yes, inabidi tu yeye ajitahidi aweze kumlea mtoto na mambo mengine kama anakuambia anachoma mandazi, lakini bado anahitaji msaada kwa sababu mtoto kuna shida ambayo imegundulika yuko nayo na anahitaji pesa. Sasa anapata wapi? Maskini ya Mungu amemuomba hadi Rais Samia kama anamsikia aweze kutoa msaada, kwa sababu kesi ilikuwa polisi, lakini mtuhumiwa aliweza kuachiliwa. Yes, kwa dhamana inaruhusiwa, kwa aliweza kuachiliwa mpaka hivi tunavyoongea, wala hajafungwa wala nini, yuko huru kabisa kabisa. Ni kitu ambacho yeye anaona kama da hakijamfanyia haki, sheria haijafuata mkondo wake, ama sheria yani haija take place yake. Kwa anaona kabisa ni kama amedhulumiwa ama amefanyiwa manyanyaso kwa kitendo ambacho amefanyiwa, kwa sababu pia anakwambia yule mke wa yule mzazi mwenzake alienda pia kumfungulia mashtaka huyu mama kwamba ni kwa nini ameenda nyumbani kwake bila taarifa, bila sababu ya msingi, na kumfanyia vurugu na kuvunja vunja vyombo vyake. Akamwambia mimi sikuenda pale bila sababu na kuvunja vyombo, ila nilienda pale kutokana na kwamba 1 2 3. Yes, kulitokea na issue, watu polisi akasema, ah, kumbe ni wewe yule mama ambaye ulikuta na kesi. Akasema yes. Kwa hiyo akaweza kuachiwa, lakini kesi ilishafunguliwa naye pia akaweza kutolewa kwa dhamana. Kwa yule mama, can you imagine, ameelezwa namna ambavyo issue ilivyo. Mume wako amelala na mtoto wake lakini bado hakujali. Yes, yani bado hakujali wala nini, akawa anamfungulia mashtaka na akataka alipwe vile vyombo vyake ambavyo viliweza kuvunjwa na vitu vingine ambavyo kutokana na vurugu mama hasira akaweza kuvunja. Kwa yule mama alikuwa anataka alipwe. Ni mwanamke wa aina gani huyo? Kwa hivi ndio vitu ambavyo anavipitia huyu mama, anaongea huku analia. Siwezi nikakuonyesha video kwa sababu ilirekodiwa na wengine, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuiweka hapa, lakini ni jambo ambalo kweli kabisa limegusa watu wengi sana, na wengi kucomment kusema sasa haya matukio mbona kila siku yanazidi kuongezeka, unaona, na serikali ipo sasa, inakuwaje? Wewe nasema ee Mungu wetu samee waja wako wallahi, maana haya ni mazito, utu umeondoka. Jamani, wengi sana wameweza kucomment, lakini ndio hivyo anasema jamani, baba ana dhambi. Can you imagine? Unajua kabisa mtu ni yani kidogo akili haziko sawa, wewe tena unaenda kumwongelea, unajua ni mwathirika, afu tunaambiwa hajali wala nini. Zaidi tu anamwambia yule mama kwamba hauniwezi kwa lolote, wala mtoto hamjali. Can you imagine? Hivi ni vitendo ambavyo vinatokea na sio mkoani wala sio nje, ni hapa hapa Tanzania, maeneo ya Tumbi jijini Dar es Salaam. Mama anaeleza kwa masikitiko makubwa. Embu ingekuwa wewe, je, ungeweza kuvaa kiatu cha huyu mama? Anyway, achilia comment yako niambie hapo mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.